Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya. Karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii chama Chadema kimeweza kutoa taarifa nzito kuhusiana na usalama wake Mheshimiwa Tundu Lissu akiendelea kusalia kuwa huko gerezani. Taarifa hii imeweza kutolewa takriban masaa 6 yaliyoweza kupita, ila taarifa hii mtazamaji wangu inazidi kuzua mjadala mzito kutokana na yale anayozidi kuyapitia Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kama mahabusu huko gerezani. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ni vyema uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji wangu, chama Chadema kimeweza kuingia uoga na hata kuomba mataifa ya kigeni yaweze kuingilia kati swala la uteteaji wa haki za binadamu, kwani kinachozidi kuendelea huko gerezani Mheshimiwa Tundu Lissu anakozidi kushikililiwa, mtazamaji wangu, kwa kweli sio jambo la kufurahisha. Kwanza kabisa, hivi sasa afya yake Mheshimiwa Tundu Lissu inazidi kuibua maswali mazito, mwonekano wake pia unazidi kuibua maswali mazito, kwani kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuonekana leo hii ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo wananchi wa Jamhuri ya Tanzania wameweza kumzoea. Hivyo basi lazima kwa tofauti hizo wanazozidi kuziona waweze kuwa na maswali, ila mbaya kabisa ni kutokana na kile kilichokuwa kimeweza kuzungumzwa naye Mheshimiwa John Heche, kauli ambayo iliweza kuibua maswali mazito. Je, Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja miezi mitatu akiwa ameweza kushikililiwa huko rumande ama gerezani, mtazamaji wangu, ni kipi ama ni maamuzi gani ambayo viongozi wakuu walioko madarakani wanazidi kufikiria Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupatana na maamuzi hayo? Mbaya kabisa, katika mahakama kuu vikao vinavyozidi kuendeshwa, sote tunashuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mawakili wake wanazidi kupata ushindi, hasa katika kesi baina yao na maafisa wa magereza wanaozidi kuaminika kusambaza mazungumzo ya faragha yanayozidi kuongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu na mawakili wake. Hivyo basi, kwa hatua hii ama kwa mbinu hii, viongozi wengi wa chama Chadema hawana imani tena Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea kusalia gerezani, na ni kweli mtazamaji wangu, kuna ukweli ndani yake. Hivi sasa Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa gerezani, je, Mheshimiwa Tundu Lissu makosa ya uhaini yeye binafsi, ambapo aliweza kuweka hadharani kwamba hakuwa na nia yoyote ile ya uhaini ya kupindua serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, bali ni jinsi ambavyo vijana Gen Z waliweza kufurahishwa na alichokuwa akikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu, ndipo ambapo kukawa na uwezekano mkubwa ya kwamba vijana Gen Z waliokuwa wameweza kujitokeza katika maandamano ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, vijana hao wote waliweza kuwa nyuma yake Mheshimiwa Tundu Lissu, na kipindi na wakati ambapo uchaguzi uliokuwa umeweza kuratibiwa kufanyika siku hiyo hawakuweza kushiriki uchaguzi, kwani kiongozi waliokuwa wakimpigia debe na hata kuwa tayari kumpigia kura ni Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wengine wa chama Chadema. Ila kutokana na siasa zilizokuwa na upendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu wakati huo aliweza kuwa yuko gerezani na chama Chadema kuzuiwa kisiasa, jambo ambalo liliweza kuchangia vijana Gen Z kutoweza kufurahishwa na siku ya uchaguzi na kuanza kuandamana kulilia haki, kwani haki iwapo ingeweza kupatikana basi moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kuwa huru, ila kwa hivi sasa bado haki haijaweza kupatikana. Ni dalili ya kutosha inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kupitia wakati mgumu akiwa gerezani, ili hali yeye binafsi aliweza kuweka hadharani kwamba hakuwa na nia ya uhaini katika Jamhuri ya Tanzania ama katika taifa pendwa la Tanzania. Hii hapa inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo viongozi wakuu wa serikali ya CCM wanazidi kumwogopa Mheshimiwa Tundu Lissu kisiasa, na ndipo ambapo Wanazidi kuendelea kumzuia Mheshimiwa Lissu, ila sote tunazidi kushuhudia jinsi gani ambavyo kila anakozidi kuzuiwa Mheshimiwa Tundu Lissu umaarufu wake unazidi kuongezeka maradufu, na sio katika jamhuri hii ya Tanzania pekee wala East Africa ama Afrika pekee, bali dunia nzima watu wanazidi kufuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu yale yote anayozidi kuyapitia. Je, mwisho wake utaweza kuwa wa aina gani? Na ndipo ambapo leo hii viongozi wa chama Chadema wameweza kuingilia kati na hata kuweka hadharani kwamba yote anayozidi kuyapitia Mheshimiwa Tundu Lissu siyo sahihi na hastahili kuyapitia. Mbaya kabisa, anazidi kuathirika kiafya. Hivyo basi, mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kuashiria na kuonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu kile anachozidi kukipigania ni swala la muda tu, kitaweza kupatikana na itakuwa ni furaha kwa wale wote wanaozidi kumshabikia Mheshimiwa Tundu Lissu na kusimama na chama Chadema, kwani ataweza kurejea kikamilifu katika nafasi yake ya uwenyekiti wa chama hicho Chadema. Pia mtazamaji wangu, sio jambo geni ama sio jambo ambalo wengi hawakuwa wanatarajia chama Chadema kulalamikia afya yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, miezi michache iliyoweza kupita katika bunge la Ulaya kuliweza kufanywa kikao ambapo mke wake Mheshimiwa Tundu Lissu na kijana wake Mheshimiwa Tundu Lissu waliweza kuwa miongoni mwa watu waliokuwa katika kikao kile kujadili kuhusiana na jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kupata haki, na ndipo ambapo bibi yake ama jamaa wa karibu wa familia yake Mheshimiwa Tundu Lissu waliweza kufunguka na kueleza jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kupata kipindi kigumu kuwa gerezani kutokana na mazingira ya gerezani. Mheshimiwa Tundu Lissu katika mwili wake kuna moja ya risasi ambayo haikuweza kutolewa kutokana na maagizo ya daktari. Hivyo basi Mheshimiwa Tundu Lissu anapaswa kuwekewa mazingira sahihi kiafya, ndipo ambapo asiweze kupitia changamoto yoyote ile ambayo leo hii viongozi wakuu wa chama Chadema wanazidi kuhofia Mheshimiwa Tundu Lissu kupitia changamoto hizo, na ndipo ambapo wanazidi kulalamikia Mheshimiwa Tundu Lissu sio vema kile anachozidi kukipitia chini ya viongozi tawala wa CCM. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi? Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa rumande ama gerezani ni vyema ama itakuwa ni jambo la busara na jambo sahihi Mheshimiwa Tundu Lissu kupewa hata dhamana ili aweze kutoa na aweze kuwa huru, ila kesi hiyo inayozidi kumkabidhi iendelee kuchunguzwa, ila Mheshimiwa Lissu aweze kuwa katika mazingira sahihi. Haya yote yanazidi kutokana na pia kile kilichokuwa kimeweza kuzungumzwa na Mheshimiwa Nchimbi ya kwamba kuna watu wanazidi kushikililiwa gerezani wanastahili kupewa hata dhamana. Hivyo basi mmoja wa wale wanaozidi kushikililiwa gerezani ama rumande na wanapaswa kupewa dhamana, tusiweze kumsahau Mheshimiwa Tundu Lissu. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.